Kwa nini tunazungumza maneno haya? Umoja wa da'wa yetu unahitajika sana, na katika hii miji yetu kwa dhaifu ya da'wa tunahitaji kushikana, kila mtu kwa kile alichojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye pesa washikane, wamwage pesa katika da'wa salafia. Suala la uwezeshaji lisiwe tatizo, wala wasichoke wala wasikimbie, hakuna kufilisika. Toa lillahi rabbil alamin, utaikuta kheri hiyo. Waungane, wacheze vizuri katika sehemu yao. Yani isitokee mahali kwamba eti watu hawaendi da'wa kwa sababu gari hazina mafuta, alafu wewe hela umezifikia kule benki wala una kazi nazo kama vile mapambo. Wenye ilmu washikane kwenye ilmu, wajitolee kusomesha kwa ukweli kabisa, wahudhurie katika vipindi walivyopangiwa bila kukwepa. Kuna sababu gani salafi kuwekewa attendance, daftari la mahudhurio? Eti mwalimu salafi ana daftari la mahudhurio, aingie pale amefika, alafu na muda wa kutoka, manake usipombana akiona mudiri wa yuko anachochora, huyo mwalimu salafi gani? Sisi hatuhitaji manyapara katika da'wa. Mashekhe zetu, mamudiru wetu ni wenzetu, tunafundisha lillahi rabbil alamin. Hivyo viposho vikija ala tariq, yalla, sio malengo. Na kama havipo hatugomi wala hatuachi kufundisha wala hatuwasimulii wanafunzi. Kaingia darasani unaeleza njaa zako tu. Msimuone mudura anapopita pita hapo bwana, ametusiginia hamna jambo sasa hivi. Mwezi wa pili wanatutazama tu. Yeye anaingia na gari na kutoka, anaingia na gari na kutoka. Matajiri wote wanazungumza nao wao, sisi tunatiwa chemba koti huko. Si maneno ya kuyazungumza hayo, kwa sababu wewe ukosi kwa kule kujitolea katika elimu. Na ukiona wafundisha alafu watu hawakuoni, hebu itazame ikhlasi yako vizuri. Kwa nini huonekani? Pengine una malengo mabaya, Allah amekunyima taufik. Kwa hivyo ahlu sunna ni watu wa kujitolea, markazi zao zinaenda kwa wakati. Mtu ana wakati atafika, atasomesha, ana dharura ataondoka na atasema. Ndiyo dawa yetu, mambo mepesi kabisa. Kwa utaratibu huu dawa hii itasimama, kila mtu kutimiza wajibu wake, kila mtu kutimiza wajibu wake.